And enjoy this beautiful country.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Kwa muda mrefu jiji la Nakuru limefuata kanuni isiyoandikwa inayozuia ujenzi wa majengo ya zaidi ya ghorofa 5 kutokana na udongo usio imara kwa sababu ya historia ya volkano, huku mashimo ya hivi karibuni na nyufa zilizojitokeza zikithibitisha hatari hiyo. Lakini majengo marefu ya zaidi ya ghorofa 10 yanaendelea kujengwa. Wabunifu wa mijengo sasa wanaonya kwamba miradi mingi inaendelea kwa matumaini tu bila utafiti wa kisayansi wa kueleza kiwango cha uzito ambacho udongo huo usio imara unaweza kustahimili. Ken Gashuhi anaarifu.
Matukio ya ardhi kufanya nyufa kisha kupasuka huku sehemu za barabara na mashamba yakizama yamekuwa jambo la kawaida kwa wakazi wa Nakuru hivi karibuni. Historia ya volkano ya jiji la Nakuru lililo kati ya mlima wa Menengai na ziwa Nakuru inaendelea kudhihirika machoni pa vizazi vya sasa. Ni kwa sababu hii jiji hili lilidumisha kwa miaka mingi kanuni isiyoandikwa kwamba hakuna jengo linalopaswa kuzidi ghorofa 5, lakini hilo sasa limebadilika.
Tulipozaliwa tuliambiwa 5 floors. Eh? So we cannot scientifically ascertain the 5 floors.
Majengo marefu ya hadi ghorofa 10 na zaidi yanaendelea kujengwa, swala la usalama likisalia bila jibu. Wabunifu wa mijengo sasa wanaeleza kuwa jiji la Nakuru halina ripoti ya kuaminika ya kisayansi kuhusu jiolojia ya eneo hili.
There should be information about which areas can be built in a certain way, which areas have poor ground-bearing capacities. What is happening right now is that everyone is behaving as an expert in that space until a situation arises.
Wito umetolewa kwa serikali ya kaunti kushirikiana na mashirika mengine binafsi na ya kiserikali katika kufanya utafiti huo na kutoa ripoti hiyo kwa matumizi ya umma.
The geological surveys have not been done adequately. We actually have called GDC experts to give us a comprehensive assessment of what is going on.
Chama cha wabunifu wa mijengo nchini pia kimebainisha kuwa wawekezaji wengi hawahusishi wataalamu wakati wa ujenzi, shughuli zote zikiachiwa mafundi wa kawaida, hali inayochangia uwepo wa mijengo isiyo salama.
So even when you have a professional who has done a good plan, but when on the actual project, you find that the execution is being done by people who are not qualified. The National Building Inspectorate, NBI, recently also did a survey where they noted that 75% of our fundis are self-trained. And those are the people who are actually building without the oversight of professionals.
Ken Gashuhi, KTN.
Baada ya miaka mingi, wakazi wa kaunti ya Garissa kwa mara ya kwanza walipata fursa ya kuzungumza ana kwa ana na Tume ya Kitaifa ya Ardhi, wakiomba sauti yao isikike na huenda ipate tiba. Kaunti ya Garissa ina kesi zaidi ya 3,000 za dhulma za